Wakati mwingine tunasema ama tunaambiwa kwamba zungumza yote, lakini hali ama hatua ya mafanikio yako acha yenyewe yazungumze. Kuna watu wana mafanikio makubwa lakini wamenyamaza tu na wala hawana mpango wala hawafikirii kuyazungumzia kabisa. Hivyo unapokuwa unazungumza sana kuhusiana na hali yako, jiulize wenzio wana furaha na wana hali kiasi gani. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukawa tunapoteza kwa kuonekana tuna vitu ili hali hakuna chochote ambacho tupo nacho, lakini ukweli ni kwamba kuna watu wana maisha mazuri na wamewekeza kupita kawaida. Moja kati ya video ambayo nimeamka tu leo na kukutana nao katika mtandao wa kijamii wa Instagram imenifurahisha na kunipa somo kubwa sana, ni inayomuonyesha manager wa Konde Music Worldwide, manager wa Konde Gang, na akiwa na moja kati ya wadau wa muziki lakini pia wa mambo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania ikizungumzwa. Niweke tu wazi ni kwamba alikuwa ni manager Chopa, ameonekana akiwa katika ofisi za Clouds FM, na hapa alikuwepo Mwijaku ambaye alizungumza kwa sauti kubwa kabisa kwamba moja kati ya managers ambao wana nafasi kubwa zaidi ya uwekezaji katika game, lakini pia wana akili kubwa sana ya kimaisha, ambako ilionyesha dhahiri. Ni video ambayo inamuonyesha Chopa akiwa amekaa ametulia, lakini maneno yakizungumzwa kwa sauti kubwa kabisa Mwijaku. Ni video ambayo aliiweka temporary, lakini baadaye akaiondoa katika ukurasa wake wa Instagram, ikimuonyesha kabisa Chopa na huku akitamka kwamba huyu ndiye manager ambaye anamiliki hoteli kubwa sana hapa nchini, lakini pia ndiye ambaye yuko na mzungu mpaka saizi fresh, wanafanya mipango ya uwekezaji na bado wamefungua hoteli kubwa kimya kimya bila mtu yeyote kujua. Sasa hii imewashangaza watu wengi sana. Ni kitu ambacho wengi hawakutarajia, kwa sababu hata comment ambayo ilipita pale chini ya Harmonize inaonyesha kabisa na yeye amestaajabu kwamba imefikia hatua mpaka Mwijaku hiki kitu ameshakijua. Nadhani labda hawakupenda kukiweka wazi kwa wakati huu, ama haikuwa ni wakati sahihi zaidi kwa wao kukiweka wazi, na ndio maana hata ile video imefutwa. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Mwijaku mpaka sasa huwezi kuiona hiyo video tena, aliifuta. Lakini ni video ambayo alirekodi ni almost dakika sekunde kama 40 hivi, akimsifia akimnadi Chopa kwamba ni kijana mwenye maendeleo, asiyependa sifa, hapendi kuonekana, lakini pia na uwekezaji, ni mtu ambaye anamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan katika ulimwengu wa uwekezaji, kwa sababu ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amejitahidi sana kuonyesha nguvu ya uwekezaji, lakini pia anamiliki hoteli na hajawahi kusema sehemu yoyote, hapendi mauzo na tofauti na manager wengine. Sasa kubwa si kauli ya Mwijaku, kubwa ambalo nataka tulizungumzie hapa ni namna ambavyo watu wanaishi maisha yao katika ulimwengu wa usiri mkubwa sana. Ngoja nikusomee moja kati ya ujumbe ambao aliandika mtumishi wa Mungu hapa ambaye sitopenda kumtaja jina, lakini aliandika kwa urefu zaidi. Ngoja nikutafutie ujumbe husika hapa ulivyoandikwa, then nikusogezee jirani. Usahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kutufollow Instagram pia kwa jina la Hatua TV. Naam, huu hapa. Yeye ameandika hivi, shalom watumishi. Kuna kipindi ambacho tunazuia baraka zetu kwa Mungu pasi na sisi kujua kwa vile tunavyovifanya. Nimeweka kichwa hiki kwa maana na makusudi kubwa kabisa. Kwanza natumai muwazima na mnaendelea vema kabisa. Ukirejea kichwa cha hapo juu ni kwamba tunazuia baraka zetu bila sisi kujua. Kuna baadhi ya watu ambao tumekuwa tukizungumza sana mpaka kumuingilia katika shughuli zake Mwenyezi Mungu. Ni mara nyingi kila mmoja anatamani kufanya vitu vikubwa hapa duniani, lakini hushindwa kwa sababu ya kile ambacho tunaamini tunaweza kusimama wenyewe. Lakini kuna kipindi pia ambacho tuende mbele. Okay, kuna kipindi pia ambacho tuende mbele za Mungu na kushukuru kwa kile ambacho anatupatia, lakini si kwa kunyanyasa wengine. Kuna watu wakipewa kidogo tu basi huenda na kutangazia watu, wanasahau kwamba kuna wengine wanatafuta hata robo ya kile alichokipata. Unapopata kitu chochote haimaanishi kwamba wengine hawawezi kutafuta, ila mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari amekuonyesha njia wewe ya kukipata hicho. Nikumbushe tu kwamba katika maisha hakuna mjanja hata siku moja. Wewe kama umefanikiwa leo si mjanja, ila Upo kwenye orodha waliotangulia kuliko wengine. Huwezi jua huyu unayemcheka leo ama unayemwona hana maana leo, Mwenyezi Mungu amemwandikia nini kesho. Linda mdomo wako, chunga maneno yako, heshimu wenzako, mafanikio yanakuja. Mwisho wa kunukuu. Sitopenda kumtaja huyu mtumishi kwa sababu ni post ambayo ni personal, ni binafsi ambayo alimtumia moja kati ya rafiki zangu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa na tatizo, alihisi anadharaulika baada ya mwenzie kumfanyia moja kati ya jambo. Lakini Chopa TZ pia kupita katika ukurasa wake wa Instagram ameonekana akiwa katika moja ya hoteli ya kifahari na maeneo ya kufurahi kabisa, kapiga picha, alafu chini aliandika hivi: If people are doubting how far you can go, go so far that you can't hear them anymore. Akiwa na maana kwamba piga kidogo kaunyakyusa fulani kamenyooka, ni quotation moja kaunyakyusa ambako kamenyooka kidogo, ambako katika lugha adhimu ya Kiswahili inamaanisha kwamba ikiwa watu wana wasiwasi na wewe kwamba unaweza ukafika mbali kiasi gani, nenda mbali zaidi kiasi kwamba hautowasikia tena. Kwamba wakati mwingine kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa unavifanya, watu wanaweza kawa wasiamini katika wewe, watu wasiamini katika kile unachokifanya, kwamba huwezi ukafika popote. Lakini kama watu kama hao hawaamini katika uwezo wako ama wanadharau kwamba huwezi kufika popote, basi wewe fanya kwa juhudi kubwa zaidi ili ufikie mahali ambapo hata hizo sauti zao hautozisikia tena. So hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba huenda kila alichokuwa anakikizungumza ama kila alichokuwa akikizungumza Bwana Mwijaku alikuwa ni sahihi kabisa, kwamba huenda mwamba ameamua kwenda milestone zaidi, ameenda kwenda kilomita nyingi zaidi, ili zile kelele za wale waliokuwa hawaamini katika yeye kipindi cha nyuma asizisikie tena, hata akizisikia zisimsumbue tena. Ni jambo jema zaidi hata katika maisha ya kawaida. Ni hongera kwa Konde Music Worldwide kuwa na watu ambao wanafanya vitu vikubwa. Lakini si huyo tu, tukirudi kwa Jembe ni Jembe, pia ni moja kati ya managers ambao wako pale, anasema bosi ambaye yuko pale katulia, hana kelele. Kuna Jembe FM iko Mwanza inaendelea kufanya vizuri kabisa, lakini kuna Jembe Online Digital ambazo zinafanya vizuri kabisa. Ni daktari wa binadamu kabisa ambaye anaubia na biashara nyingi kabisa za tiba na afya hapa Tanzania, lakini katulia wala hana kelele za namna yeyote ile. Hapa ndo tunakuja kupata tafsiri halali na halisi ya kwamba mtu yeyote mwenye nacho hapendi kupiga kelele, tofauti na wale ambao hupata ukubwani au hawana kuonekana wanacho na hurudishana nyuma kupita kawaida. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji. Je, katika hili umejifunza nini? Naomba nijue hapo chini. Lakini kama hii issue imefanywa siri, ni kwa nini wameamua kufanya hivyo? Je, ni kwa kulinda heshima yao wenyewe au kutoumiza wengine ambao wanaendelea kupambana, au ni nini hasa? Maoni yako ni muhimu zaidi, nami nitayaheshimu kupita kawaida. Lakini pia kama kuna lolote umejifunza kupitia hii video, acha comment yako hapo chini. Utuambie umejifunza nini. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele, huku pia Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, maana familia inaongezeka zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.